Ndio, labda mheshimiwa, tulikuwa tunataka tufahamu ajali hiyo, taarifa za awali zinasemaje mpaka sasa hivi?
Ajali imetokea, ajali mbaya sana.
Ndio.
Gari ndogo Noah na basi la Ngasero. Basi la Ngasero lilikuwa linatoka Dodoma kuja Rombo na kama mita 100 tulifika kituo cha mwisho.
Ndio. Ndio.
Sasa dereva wa Noah ambaye alikuwa amepakia abiria 9 amepiga overtake magari mawili, ndio amekutana na hiyo basi.
Ndio.
Kwa hiyo abiria wote 9 wamekufa hapo hapo.
Labda chanzo cha ajali hicho mkuu, mmekibaini ni nini ambacho kimesababisha hicho?
Nimekwambia overtake ya dereva wa Noah, lakini pia nafikiri mwenye basi alikuwa naye yuko kasi,
Ndio.
ndio.
Labda kwa
Na mmoja katika tisa wote wamekufa, mmoja ndio amekimbia hospitali, lakini huyo alikuwa nje ya barabara labda.
Ndio. Labda
Na mimi niko kwenye eneo la tukio,
kwa mtazamaji ambaye anatamani kujua eneo ambalo limetokea ajali ni eneo gani labda.
Nitaelekea karibu na kituo cha mafuta cha Tilisho.
Ndio. Asante sana mheshimiwa. Labda kwa kumalizia tu, nini sasa wito wako katika kipindi hiki tunachomaliza mwaka?
Wito wangu mimi kila siku, wito wangu yani, nazungumza leo asubuhi, nimezungumza jana, nimezungumza kwamba madereva wawe makini kwenye sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya, lakini sio kwa sikukuu tu na Christmas, wawe makini wakati wote wanapokuwa barabarani. Sasa watu 9 wote wamepoteza maisha akiwa na dereva na hapa ni mjini, kwa hiyo mwendo mkubwa wa nini, kuna vibao vinaonyesha na kila kitu.
Asante sana.
Kwa hiyo naomba madereva wawe makini tu katika wakati wote wakiwa barabarani.
Asante sana.